Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya Alhamisi ya leo. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya siku yetu ya 25 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii kumaliza mwaka huu ambao Mungu umetupa neema hii ya kipekee mno. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi katika mfululizo wa maombi yetu haya Bwana. Tunakushukuru Mungu mwaminifu, tunakushukuru Mungu mkuu, tunakushukuru Jehova kwa neema hii ambayo Bwana wetu na Mungu wetu umetupa. Tunanyenyekea mikononi mwako, tunaomba uturehemu tulivyowaza vibaya vitandani mwetu. Tunakuomba utusamehe na ututakase kwa damu yako Kristo, katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba yetu, tunalibariki jina lako kwa neema hii kuu ambayo Mungu wetu umetupa tena nafasi nyingine ya kwenda kulitumikia kusudi lako jema. Tunakushukuru Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Leo ikiwa ni siku yetu 25, kwa kweli tunauona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee mno, kwa jinsi ambavyo Bwana ameendelea kutupigania, kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutufunika na mkono wake wa neema, kwa jinsi ameendelea kutufadhili. Tumekuwa na maombi makuu mawili. Kwanza, kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwaka huu, lakini pili, tumekuwa tukiomba rehema kwa uovu, makosa na dhambi ambazo tumemtenda Mungu, kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Ninaamini wewe pia umekuwa katika nyakati kama hizo. Unajua jinsi ambavyo kwa kiwango gani hujasimama kwa uaminifu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi hii kumwomba Mungu aturehemu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye mwaka huu. Na mimi ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya nafasi pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu kuendelea kupiga hatua katika maombi yetu haya. Tumeendelea kumuona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Hivyo tunalitukuza jina la Bwana kwa ajili ya neema hii. Na asubuhi ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu katika siku yetu ya 25 ya mfululizo ya maombi yetu haya. Amenipa ujumbe huu wa kinabii tukabebe ombi hili. Mungu atupe neema ya kumtumikia kwa uaminifu na utakatifu anapotupa neema ya nafasi nyingine kumtumikia. Petro wa kwanza sura ya kwanza, nitasoma kuanzia mstari wa 13, dhamira yangu nimalizie mstari wa 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13, dhamira yangu ninataka niusome mstari wa 16. Na Biblia inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiutumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufufuo wake Yesu Kristo, kama watoto wa kutii. Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni ombi letu la msingi sana la kutembea nalo katika mwaka huu tunaomalizia, lakini pia mwakani kama Yesu atatupa neema ya uzima, hii ikawe dhamira yetu ya msingi kwenye mahusiano yetu na Mungu. Kwenye waraka wa Waebrania kwa watu wote sura 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na mimi ninataka tukatumia nafasi hii, mpendwa mwana wa Mungu, tukamuombe Mungu kwamba anapotupa neema ya nafasi nyingine mwaka 2023, basi tukaitumia nafasi hiyo vizuri katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa utakatifu katika mienendo yetu. Tukiishi maisha ya utakatifu tutamuona Bwana kwa namna ya tofauti mno. Na kama nilivyotangulia kusema, lazima tumshukuru Mungu, lazima tufurahie neema hii, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu wa nafasi nyingine. Ni Mungu ambaye huwa anatoa nafasi nyingine. Unaweza ukakubaliana na mimi, tulikuwa na maombi haya kwenye hema letu siku ya jana, tukawa tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili hata ya yale ambayo hatukuweza kufanikiwa kuyafanya katika mwaka huu. Wewe unajua mpendwa mwana wa Mungu kwamba katika maisha kuna ukweli huu kwamba kila mmoja wetu kuna maeneo ambayo huwa anashindwa kufanya vizuri. Sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na Mungu hana shida, huwa anatusamehe. Na ni ukweli kwamba Mungu hawezi akaacha kutusamehe kwa sababu ya sisi kupungukiwa na utukufu wake ukilinganisha na ukamilifu wa utakatifu wake. Nje ya rehema zake, nje ya neema yake, yeye amemtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie aweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Mimi sifahamu mara ya mwisho ni lini umemshukuru Mungu kwa yale ambayo hukuweza kuyafanya katika mwaka huu. Sifahamu mara ya mwisho ni lini ulimshukuru Mungu kwa ajili ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jana kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, "Mtumishi, acha nimshukuru Mungu kwa sababu tunapoenda kumaliza mwaka huu kuna mambo niliomba mwaka jana kwenye maombi kama haya na Mungu amenitendea." Tukamtukuza Mungu pamoja naye. Sijui mara ya mwisho ni lini umemshukuru Mungu hata kwa yale ambayo hakuyatenda. Unajua, kila siku tunapoamka kuna nafasi nyingine Mungu ametupa ya kutengeneza. Kuna nafasi nyingine Mungu ametupa ya kutuganga kwenye maumivu yetu. Kuna nafasi nyingine Mungu ametupa ya kutuponya kwenye mateso yetu. Kuna nafasi nyingine Mungu ametupa kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hata Alhamisi ya leo Mungu ametupa nafasi nyingine tukaitumie vizuri kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kuweza kutengeneza mahusiano yetu. Kila siku tunapoamka, mpendwa mwana wa Mungu, uelewe jambo hili kwamba Mungu ametupa nafasi nyingine ya kwenda kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sasa Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. Yona sura ya kwanza na Yona sura ya pili. Mimi nitatamani kusoma sura ya tatu. Tasoma kidogo Yona sura ya tatu kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Hiki ni kipindi ambacho tayari Yona Mungu alikuwa amemuita kwenda kwenye mji mmoja wa Ninawi. Historia inaonyesha kwamba mji wa Ninawi ulikuwa umetenda uovu kwa kiwango ambacho uovu ulikuwa umepanda juu mbele za Mungu. Katika maisha, wema wa wanadamu na uovu wa wanadamu huwa una kipimo, huwa una kiwango. Kuna kiwango ambacho kina cha wema au cha maovu kufika mbele za Mungu. Kuna historia ya mambo mawili, acha niyaseme. Jambo la kwanza niseme kwa ajili ya jambo jema ambalo lilipanda mbele za Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Kornelio, anasimuliwa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 10. Anasimuliwa kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa anamuomba sana Mungu na kumtolea Mungu sana sadaka. Na Biblia inasema ya kwamba kwa majitoleo yake yale, siku moja Mungu akaenda kumtembelea. Akamwambia, mwanangu Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele ya kiti changu cha rehema. Kwa hiyo tuma mtu kwenda kwa Simon Kamlete Simoni Petro, kuna neno atapaswa kuja kukwambia. Huu ni mfano mzuri wa mambo mazuri ambayo yalitendeka chini ya uso wa dunia, yakaweka ukumbusho mbele za Mungu kwenye kiti chake cha rehema. Na mimi ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akupe neema kufanya mambo ambayo yatafanyika kuwa ukumbusho kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba mbinguni. Oh, tunaweza tukafanya ukumbusho ndugu. Kuna mambo tunaweza tukafanya kumpendeza Mungu kwa habari ya ufalme wake, yakaweka ukumbusho mbele ya kiti cha rehema. Kuna mambo Mungu anaweza kafanya. Mungu anaweza kututumia kwa namna tofauti tofauti. Weka dhamira hii ndani yako mpendwa. Mtumikie Mungu, uache legacy, uache ukumbusho, si tu duniani, lakini natamani ukumbusho wako uwe thabiti mbele ya kiti cha rehema. Ukumbusho wako uwe thabiti mbele ya kiti cha enzi. Hebu jaribu kutafakari tangu umeokoka, tangu umeanza kumtumikia Mungu, unadhani kitu gani kitafanyika kuwa ukumbusho kwenye kiti cha enzi? Kufanya kitu kiweze kufanyika kuwa ukumbusho mbele ya kiti cha enzi kinahitaji dedication, kinahitaji kujitoa, kinahitaji majitoleo ya mtu binafsi, muda wake, mambo yake, mali zake, anahitaji kujitoa. Katika jina la Yesu ninakuombea neema ya kujitoa, uache ukumbusho mbele ya kiti cha enzi. Na unaweza ukadhamiria hili pamoja nami kwamba mwaka 2023 kama Mungu atatupa neema ya kuishi, basi tukafanye kazi ya Mungu kwa kiwango ambacho tutaacha ukumbusho mbele ya kiti cha enzi. Lakini upande wa pili unasimuliwa kwa habari ya watu wa Ninawi. Ulikuwa ni mji mkubwa, mji ambao ulikuwa umejaa na uovu, na uovu wake ukapaa mpaka ukafika mbele ya kiti cha enzi. Mungu akamtuma nabii Yona, akamwambia Yona, ebu ondoka, ondoka uende kule Ninawi. Nenda kule ukawaambie wale watu uovu wao umepanda mpaka kwenye kiti chako cha enzi. Nenda ukawaambie watubu. Nenda ukawaambie watubu. Nenda ukawaambie watubu. Na wakitubu mimi nitawasamehe. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu ambaye huwa ana rehema, si mwepesi wa hasira, ni Mungu mwenye kurehemu. Tunapokwenda mbele zake, tunapokwenda mbele zake kwa mioyo ya unyenyekevu, tunapoenda mbele zake kwa moyo wa kujishusha, Mungu huwa yuko tayari kutusamehe. Kwa kinywa cha nabii Yoeli anaagiza, anasema hata sasa asema Bwana, tumrudie yeye kwa mioyo yetu yote, na kwa kulia na kwa kufunga na kwa kuomboleza. Anasema tujapofanya hivyo, yeye Mungu huwa yuko tayari kugairi. Anasema kwani ni nani ajuae ya kwamba Mungu hataturudia na kutupa baraka? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi tumefanya maovu ya kiwango gani katika mwaka huu, tukirudi mbele za Mungu kwa rehema na toba ya kweli, tukirudi mbele za Mungu kwa rehema na toba ya kumaanisha, Mungu yuko tayari kutusamehe. Ndiyo maana ametupa nafasi nyingine, ametupa second chance, mpendwa mwana wa Mungu, tukautafute uso wake, tukamtumikie Mungu wa kweli, tukamtumikie tena kwa upya. Mungu ni Mungu ambaye huwa anatoa nafasi nyingine tuweze kutubu. Mungu anapotoa nafasi nyingine haimaanishi kwamba ndio amefungulia mlango wa uovu, makosa na dhambi mbele zetu. Hapana. Tunapoamka asubuhi, maana yake Mungu ametupa nafasi nyingine kwa ajili ya kututengeneza. Kwa ajili ya kututengeneza. Hatuwezi tukaepuka ndugu swala ya nafasi ya pili ambayo Mungu huwa anatupa. Mungu angekuwa anatupa nafasi moja tu kwenye maisha, sote tungeweza kuangamia. Kila wakati kwenye maisha yetu kuna nafasi nyingine. Kuna second chance mpendwa. Kuna nafasi nyingine ndugu. Inawezekana Mungu anaenda kukupa nafasi nyingine ya kuboresha biashara yako ukaweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Inawezekana Mungu anakupa nafasi nyingine 2023 upate nafasi nyingine ya kwenda kumtumikia Mungu. Inawezekana hukwenda vijijini vizuri, hukwenda mijini vizuri. Mungu inawezekana akakupa nafasi nyingine uweze kuingia mijini na vijijini ukihubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Inawezekana ni nafasi nyingine Mungu anakupa kwenye maisha yako. Inawezekana ndugu, inawezekana. Mimi binafsi ninavyojiona hivi nilivyo, ninaiona ni nafasi nyingine ya pili Mungu amenipa ya kwenda kumtumikia. Kama Mungu anapokupa nafasi nyingine ya pili, usipoteze. Usipoteze hata siku moja. Usipoteze hiyo nafasi ya dhahabu. Usipoteze mpendwa mwana Mungu. Usipoteze. Mungu amekupa nafasi hii, ukalete ukombozi, ukalete ukombozi, ukalete urejesho, ukalete masamaha. Mungu amekupa nafasi nyingine ya pili. Kwenye maisha, mpendwa mwana Mungu, tunamuona Mungu kwa mazingira tofauti tofauti akitusaidia. Kuna mazingira ndugu tunaferi. Kuna mazingira ndugu tunashindwa. Kuna mazingira mpendwa mwana wa Mungu tunashindwa kabisa. Sasa sio wewe tu, wengi wetu tumepitia kwenye maisha namna hiyo. Kuna mazingira tunapita tunashindwa. Tunashindwa ndugu. Na inawezekana sio tu kushindwa mara moja au mara mbili au mara tatu, inawezekana ikawa ni mara nyingi tu. Na hiyo ndo safari ya sisi kukua kiroho. Na sisi sio watu wa kwanza. Kuna watakatifu wengi katika historia ya Biblia ambao Mungu aliwapa nafasi nyingine. Mungu alipowapa nafasi ya kwanza waliharibu. Mungu akawaamua kuwapa nafasi nyingine. Unapofanya uovu, unapofanya makosa, unapofanya dhambi, hebu tutumie nafasi hii ya pili ili tukaweze kukua katika Bwana. Muombe Mungu, muombe Mungu akusaidie. Tunatamani tufanane kama Kristo alivyo. Tunatamani tufanane kwa sura ya Kristo. Ndugu, ni vizuri sana ukajipokea kama jinsi ulivyo. Kama Yona Mungu alivyomjalia, anazungumza alivyokuwa amekimbia kwenda Ninawi, alivyokuwa amekimbilia Tarshishi, na Mungu akakutana naye huko akampiga kwa mapigo makuu, ikamlazimu kurudi tena Ninawi kwenda kuambia watu wa Ninawi. Na ndipo hasa anapoanza kwenye sura 3 anasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji ule usiku. Siku moja akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu aliye hai, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari zikamfikia mfalme wa Ninawi, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu ulioko mikononi mwake. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliyejaa rehema. Unaweza kuona upendo wake hata kupitia kwenye mafungu haya. Baada ya Yona kuwa amekimbia, amekataa kwenda Ninawi na akapanda merikebu na kulipa hela, wakati huo Mungu alikuwa amemwandalia mazingira mazuri ya kwenda kule Ninawi. Sasa alipokimbilia kule Tarshishi, ilimlazimu aingie mfukoni kutoa pesa kwa ajili ya kuweza kufika kule Ninawi. Mpendwa mwana Mungu, huyu ndiye Mungu ambaye ninatamani tukaweze kujipanga vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwakani. Nisikilize vizuri mpendwa mwana wa Mungu. Mungu ni Mungu ambaye huwa anatoa nafasi ya pili. Na Mungu anapotoa nafasi ya pili haimaanishi ametupa leseni ya kutenda dhambi. Hapana, hapana. Ninajua wengi wetu huwa ni watu ambao tunapambana katika swala la mapambano dhidi ya dhambi. Wakati mwingine kuna kuferi, kuna wakati mwingine wakati wa kuinuka. Kuna wakati wa kuferi mpendwa. Uko wakati wa kuferi. Uko wakati wa kuferi. Lakini je, ni sababu ya wewe kuwa chini? Hapana, sio sababu. Sio sababu mpendwa, sio sababu. Kama unatumia neema ya Mungu kama ndo excuse ya kufanya wewe uendelee kuishi maisha ya dhambi, basi hapo una shida kubwa, na Mungu akurehemu. Mungu akurehemu. Mungu akuponye. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akusaidie mpendwa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Na mimi ninakuombea neema kwamba Mungu anapotupa nafasi nyingine ya pili, basi tukaweze kuitumia ipasavyo. Mungu akaweze kutusaidia kuitumia nafasi hii ya pili ipasavyo. Mimi ninaamini hata leo asubuhi Mungu kutupa neema ya nafasi ya uzima, maana yake hii ni nafasi nyingine Bwana anataraji kutuona tunaleta mabadiliko katika maisha yetu.
Anatamani sana kuona mpendwa tunaleta mabadiliko. Anatamani sana Mungu huyu mkuu, anatamani kuona hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mpendwa, mwana wa Mungu, nafikiri huu ukawe ni wakati mzuri wa kuingia kwenye maombi kama nilivyosema, pamoja na kwamba kweli tunapita kwenye shida na taabu, lakini ni wakati mzuri wa kujitoa mbele za Mungu tunapofanya maombezi haya, tunapofanya maombi haya. Ni jambo jema kabisa kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mambo makuu ambayo Mungu ametutendea katika mwaka huu. Kwa hiyo ninataka tutumie nafasi ya dakika chache ambazo ziko mbele yetu tukazitumie kwa ajili ya maombi, tukamshukuru Mungu kwamba anatupa nafasi ya pili kwenye maisha yetu. Tukamwambia Mungu tumemwona mwaka huu akitupa nafasi ya pili ya kufanya jambo. Hata leo, Alhamisi ya leo, Mungu kutupa nafasi ya asubuhi hii, maana yake ametupa nafasi nyingine. Mungu ametupa nafasi nyingine, mpendwa mwana Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuweza kutengeneza. Kwa hiyo ninatamani tuende tukiingia kwenye maombi kwa dakika hizi zilizopo mbele yetu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ya pili ulionipa ili kwamba nikaweze kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Bwana unisaidie. Ninasikia kuomba na mtu huyu anasema kweli Mungu amekuwa akimpa nafasi ya pili kwa kiwango kizuri tu, lakini ameshindwa kusimama katika kweli ya Kristo na amerudi nyuma, maskini wa Mungu. Lakini asubuhi ya leo anasikia sauti hii, anataka kutengeneza na Mungu. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa. Natamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa neema yako. Siku ya Alhamisi ya leo ninatubu uovu wangu, ninatubu makosa yangu, ninatubu na dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa unisikilize vizuri mpendwa mwana Mungu, wakati ninaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya wewe ambaye umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umetengeneza mahusiano yako na Yesu. Wakati huo nikiwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, ningependa sasa wewe uendelee kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukamtukuza Mungu. Kwa kweli ametutendea mambo makubwa mno. Tusiwe watu wa kukosa shukrani. Hebu tuende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, neno lako linasema tufurahi sana katika Bwana. Tena unasema Bwana tufurahi. Lakini pia Baba unasema kwamba tukushukuru Mungu kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Na kwa kweli Mungu tumeona neema yako, yamekuwa ni mapenzi yako Mungu wewe kututembeza katika mwaka huu kwa neema yako Bwana. Tunakutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ni wewe Mungu ambaye umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu mwaka huu 2022 tumeuona mkono wako wa neema, tumeuona mkono wako wenye nguvu, tumeziona fadhili zako Baba zikitembea nasi, tumekuona Mungu wa mbinguni. Hivyo tunakurudishia shukurani Baba, tunakurudishia shukurani kwa jinsi ambavyo umetulinda na kututegemeza katika mwaka huu Baba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Siku kwa siku Baba umetupa nafasi ya pili ya kutengeneza. Unapotuamsha asubuhi, unatupa nafasi nyingine Mungu ya pili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja nawe. Baba yangu, ninakushukuru mno, ninakutukuza Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Ninaomba Baba utusaidie, ninaomba Mungu wa mbinguni utusaidie. Unapotupa nafasi nyingine kama siku nzuri ya asubuhi ya leo, umetupa nafasi nyingine ya kwenda kutengeneza mahusiano yetu na wewe. Umetupa nafasi nyingine Bwana ya kuboresha mahusiano yetu Kristo. Umetupa nafasi nyingine Kristo. Umetupa nafasi nyingine Bwana wa mabwana. Umetupa nafasi nyingine Mungu wangu na Baba yangu. Umetupa nafasi nyingine Kristo. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine ambayo Bwana umetupa, na tunaamini ya kwamba Bwana Kwa mapenzi yako na kwa neema yako utatupa nafasi nyingine mwaka 2023 ili Mungu tukaweze kukutumikia. Tunakushukuru Mungu kwa mipango ambayo hatujaweza kuikamilisha katika mwaka huu. Tunakushukuru Baba, lakini tunaliamini jina lako ya kwamba Mungu utaenda kutufanikisha pia mwakani. Utaenda kutufanikisha Mungu wa mbinguni, utaenda kutufanikisha Bwana wa Bwana. Tunakushukuru Mungu, tupe nafasi nyingine tena tukakutumikia Yesu, tukaihubiri injili yako, tukalitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tupe nafasi nyingine, tupe nafasi nyingine Bwana, tupe nafasi nyingine Mungu wangu ninayekutumikia, tupe nafasi nyingine Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba iwe pamoja nasi, ndipo tunapoidhabihu siku nzuri ya Alhamisi leo. Mpendwa Bwana Mungu, iombee siku ya leo tunapoenda kushiriki katika siku ya 25 ya mfululizo wa maombi yetu kwa dakika moja. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya 25 ya mfululizo wa maombi yetu haya leo. Baba, wewe ndiye ambaye huo unayamuru mapambazuko kama jinsi upendavyo. Nami ninaomba ukayamuru mapambazuko Mungu kulisimamia kusudi lako ambalo Mungu mbingu limekwisha kukusudia. Ninaomba Baba, mapenzi yako yakatimizwe juu yetu, ufalme wako Mungu uwe juu yetu, ukayatimize mapenzi yako Baba, ukayatimize mapenzi yako Mungu juu yetu, ukayatimize Bwana wa majeshi, ukayatimize Mungu leo mapenzi yako yale ambayo mbingu imekusudia kwa ajili yetu, tunayapokea katika jina Yesu, yakatimia katika siku ya leo. Baba, ninaomba ukatusaidie tunapoenda kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, siku yetu ya 25 ya mfululizo wa maombi yetu. Mungu ukajitwalia utukufu kwa kila mienendo yetu. E Bwana, tusaidie kuishi maisha utakatifu yenye kupendeza wewe. Asante kwa nafasi nyingine ya pili ambayo Yesu umetupa tukaweze kulisimamia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu nakushukuru. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Kwa hiyo pamoja na maombi yako mengine, beba ombi hili kwa ajili ya siku ya 25 na Mungu aliye hai akubariki. 0758443873. Mungu akubariki.